Sababu ya kimya kimya kama ilivyotokea mara ya kwanza.
Kamati ya masaa 72 ile, yani kwa maana yake yani inakaa yasipungue masaa 72, kwamba kuanzia siku 3 sasa kwenda mbele wanaruhusiwa kutoa.
Hebu tuhesabu tangu tu wamecheza Simba na Azam. Tuhesabu.
Nisikilize wakili basi. Hapa napo penyewe panahitaji tena tuanze kuzungumza kwa utaratibu.
Elimu. Tumesema kuanzia siku 3.
Nisikilize basi maana yangu, sawa? Yani hawaruhusiwi labda leo kumetokea tatizo hukumu itoke kesho. Ila zikishapita siku 3 kuanzia siku ya 3 ile wanaruhusiwa sasa siku ya 3, siku ya 4, siku ya 5 wanaruhusiwa kutoa siku yoyote.
Hata mwakani.
Haimaanishi kwamba siku 3 zimefika, ndio hata mwakani hukumu inatoka.
Kama vile tuzo za kama tuzo za ligi kuu.
Kikubwa tu ligi sio imeisha.
Tunakubaliana.
Umenikumbusha kuna ile ya Mudathir.
Nini?
Uliona ile?
Nini hiyo?
Mechi ya Pamba alipiga mtu kiwiko hivi pa.
Hivyo vitu vinatokea sana ndugu yangu. Muda kukanyaga kupiga viwiko. Tusubiri tu kamati ya masaa 72 itakachokiamua, lakini mimi na wasiwasi mpaka sasa hivi Arajiga kimya. Au anamwandaa au ana mechi zingine labda za huko FIFA au inawezekana pia watamfungia, lakini kimya kimya baada ya ligi kuisha.
Au nahisi hawatamfungia. Lakini binafsi nadhani Arajiga ni moja marefali bora sana.
Anastahili. Refa?
Marefali bora sana.
Nani?
Si Arajiga.
Arajiga refa bora? Yaani kwenye marefa bora Arajiga umweke.
Juzi tu hapa katoka FIFA Series ya.
Sasa si mipango mipango tu ya kimjini mjini. Dili kupeana. Unajua huu mji una mambo mengi. Unanielewa? Arajiga anafanywa awe mkubwa. Lakini hana ukubwa huo kwa matukio. Yaani kama tunataka kuwauza marefali wetu kwa matukio ambayo anafanya yule, mpaka nitaongea vibaya bure. Hana ukubwa wowote.
Kwa maana hiyo sasa itoshe kusema hakuna refali yoyote ambaye nyinyi mnamkubali wana Simba.
Kwa Bongo? Kwa Bongo? Labda hajazaliwa. Sasa kama Arajiga ndugu yangu, matukio mangapi dhidi ya Simba kwa mfano, matukio mangapi? Dabi tupu 4.
Lakini wanasemaga kwamba pamoja na kwamba nyinyi mna kunyongwa kwenye baadhi ya matukio, ndio nyinyi pia ambaye mnaongoza sana kwenye kubebwa kwenye baadhi ya matukio.
Yaani sisi na Yanga nani anaongoza kubebwa?
Mimi sijahitaji Yanga, nimehitaji Simba.
Utasemaje ndio nyinyi mnaongoza sana? Manake sisi zaidi ya Yanga. Ndio maana kuuliza sasa.
Yaani hizi timu kubwa Simba na Yanga waamuzi wanawapendelea sana.
Simba haipo hivyo, ila mnashindwa kuchambua hapo. Yaani tunaonekana kwamba Simba na Yanga matukio yake yana trend sana kwa sababu ndio timu ambazo zinafuatiliwa sana. Hata nyinyi hamuifuatilii Namungo, inawezekana Namungo inabebwa kuliko Simba. Lakini kwa sababu nyinyi hamuifuatilii ndio hivyo hivyo wana kina nani wanarusha ngumi?
Shida yenu nyinyi mnarushaga hadi ngumi. Si mashabiki wa Simba.
Yaani wewe unasema rusha ngumi, mimi nilikuwa naangalia hapa Mbeya City sijui na nani walipigana. Wewe unasema kurusha ngumi sijui nani?
Ile ya juzi Dodoma, Arusha kule.
Arusha kumefanyaje?
Masteward wa Simba walikuwa wanapigana pale, hujaona?
Wanapigana au wanaamulia ugomvi? Hii mnaweza mkawa na tafsiri zenu.
Kaka nimeona mtu anaitafuta yako kabisa.
Anampiga nani sasa? Anampiga shabiki wa Simba, anampiga nani?
Inavyosemekana.
Anampiga nani?
Japo hakutoka maelezo ya moja kwa moja, lakini inavyosemekana wale walikuwa ni walinzi wa uwanja wa Amani ule.
Ndio hayo nakwambia. Na ndio hiko kitu ambacho nakwambia. Kwa mfano kama wewe hapo, wewe ujue hapo una ugonjwa wa kijipu uchungu. Sasa inavyosemekana manake ni yani huna uhakika na habari yako.
Sikiliza wakili. Kuna namna ya kuripoti hizi taarifa. Taarifa kama ikishatolewa maamuzi unaweza ukasema moja kwa moja bwana fulani na fulani.
Thibitisha.
Huwezi kuthibitisha tukio ambalo lipo katika uchunguzi.
Sasa kama uwezi hicho sikijipu uchungu, haikitokea tofauti.
Lipo kwenye uchunguzi.
Haikitokea Stewart wa Simba ndo kapigwa. Ikitokea yani sasa yeye ndo kapigwa, wewe utakuwa kwenye nafasi gani?
Tuliona lakini kakunja ngumi.
Ndio kakunja afu kapigwa.
Ndio maana tunasema inavyosemekana.
Labda kakunja labda kuzuia ngumi. Ikitokea sasa wewe huna kijipu uchungu. Wewe, mimi ndio maana nawaambia muwe na subira. Mimi mnanielewa? Yaani ukiwa na subira, ukiwa na uhakika na habari, itakuwa bora hiyo habari yako. Lakini kama utakuwa una haraka nayo, hizo ni habari tu za kukurupuka.
Kwa sababu inakuhusu Simba, uitaki hiyo habari hata kuisikia.
Nipe kama ina ukweli, nipe.
Kwani hujaona?
Kama hujathibitisha, mimi sijaona.
Kweli?
Sijaona. Hivi kwa mfano, mimi nibishe kwa mfano tukio la Dodoma Jiji wakati wanafanya mazoezi ya mwisho kumwaga mwaga dawa zile, nibishe wakati nimeona.
Si umeona sasa.
Nimeona. Na ukitaka ushahidi nakupa, anipe ushahidi wewe, nani kapigwa ngumi.
Si video hivyo zimeonekana zile.
Na mimi ndo maana nasema ninachokiona nakupa. Sasa wewe kama nipe.
Leo ile hujaiona, si ndio? Ile si hujaiona.
Hiyo sijaishuhudia. Sio kuiona tu.
Sawa, tukiedit hichi kipande tutaiweka pale wakati na play ile video. Kwa sababu tumeona ngumi zinapigwana pande mbili.
Nipe hiyo.
Hawezekani Simba kwa Simba wapigane pale, itakuwa tu kuna upande wa pili.
Sasa kwa hiyo steward wa timu gani hao walikuwa wanapigana nao?
Wa Simba pale. Walikuwa wanapigana
wa Simba walikuwa wanapigana walinzi wa uwanja, kwa hiyo walinzi tu wa uwanja.
Wa uwanja wa ule Amani. Sasa sijajua mnagombea nini pale.
Uwanja Sheikh Amri Abeid. Kwa hiyo timu gani hao walinzi? Kwa sababu ili steward wa Simba apigane lazima awe na mpinzani. Sasa hao walinzi wa timu gani?
Wakili Katema Bungo bwana.
Wewe nijulishe wa timu gani?
Mimi nitakuonyesha ile video.
Shashindwa wewe. Wa timu gani?
Walinzi wanaopigana.
Na wanaopigana na walinzi wa Simba yangu.
Mimi sijajua.
Sasa kama basi watakuwa wanapigana
Inasemekana steward wa Simba waliuwasha moto
zidi ya steward wa nani?
Walinzi wa uwanja.
Kwa hiyo walinzi wa uwanja
ni TRA kwa sababu ule uwanja si ulikuwa
Umeona sasa? Kwa hiyo kumbe kulikuwa na walinzi wa TRA. Umeona kazi ilipo? Sasa hao sio walinzi wa TRA.
Kwa nini mnapigana?
Hao utopolo wameenda kuvamia chaka wasiokuwa na shida nalo.
Kwa nini mnapigana sasa?
Sijui unanielewa?
Hilo sio ungwana. Unajua juzi tu nyinyi mlipewa bani nyinyi.
Kina nani?
Mashabiki wa Simba mlipewa.
Tutakuwa wa kwanza sisi. Mbona wakati tumepewa tuzo hujasema?
Tulisema bwana, mlipewa tuzo na Afrika. Tulisema wakili, tulizungumza.
Ulizungumza kwa ukubwa wake. Mbona hujanioji kwamba umepewa tuzo? Hebu tuzungumzie mashabiki wa Simba kupewa tuzo.
Wakili Msomi, bado tutazungumza vitu vingine siku nyingine. Shukrani sana.